Jamii nyingi pamoja na imani zetu zinatusisitiza tuwe binadamu wema kwa binadamu wengine, kwani wema hulipa siku zote. Utakapokuwa mwanadamu mwema, hata mwanadamu asipokulipa, Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini Mwenyezi Mungu anatukatalia kuwa wema kupita kiasi, yani kufanya wema zaidi ya uwezo wako linaweza likawa kosa hata mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Katika video hii nitakwenda kukuambia ni kwa nini hautakiwi kuwa mwema kupita kiasi. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, amini video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Pamoja na kuwa unatakiwa kuwa mwema, zifuatazo ni sababu mbalimbali kwa nini hautakiwi kuwa mwema kupita kiasi. Namba 1, kadri unavyozidi kuwa mwema kupita kiasi, ndivyo uwezekano wa wewe kufanikiwa unavyozidi kuwa mdogo kuliko binadamu wengine. Mwanadamu anapokuwa mwema kwa kadri, ina maana hawezi kutoa kitu kilicho juu ya uwezo wake. Atatoa kile ambacho anaona kabisa hata akikitoa na kuwasaidia watu wengine hakiwezi kumrudisha nyuma wala kumuathiri katika maendeleo yake kiuchumi ama kifikra. Lakini mwanadamu anapokuwa mwema kupita kiasi, wakati mwingine anaweza kuwa tayari kuingia katika mikopo ama kutoa chote alichokuwa nacho kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Madhara yake ni kwamba utakapokuwa mwanadamu mwema kupita kiasi, utakuwa ni mtu ambaye unaweza kutoa chote ulichokuwa nacho kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, na wewe utabaki hauna kitu. Kwa sababu hiyo, utakuwa miongoni mwa wanadamu ambao wanatumia nguvu kubwa kupambana katika maisha, lakini kiasi chote ambacho wanakipata katika maisha yao wanaishia kutoa misaada kwa watu wengine. Nafasi ya mafanikio inakuwa ndogo sana katika maisha yako. Kama wewe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kufanikiwa, ni vema ukapunguza wema, usiwe mwema kupita kiasi, kwa sababu inaweza kuwa hata chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Kwani kabla ya kusafisha nje ya kikombe, ni lazima usafishe kwanza ndani ya kikombe. Namba 2, kadri unavyozidi kuwa mwema kupita kiasi, watu watautumia wema wako kama udhaifu wako kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Kwa kawaida, binadamu wana hulka ya ubinafsi. Mwanadamu anapogundua wewe ni mwanadamu mwema kupita kiasi, wakati mwingine anaweza akautumia wema wako vibaya katika maisha yake. Hata katika nyakati ambazo hana shida kihivyo, atajifanya ana shida kwa sababu anajua lazima utamsaidia. Hivyo wengi watajikuta wanakutumia wewe, maisha yako yanabaki kuwa magumu, lakini maisha yao yanazidi kuwa bora kuliko wewe. Wapo binadamu wengi ambao katika kipindi cha ujana wao walikuwa wema kupita kiasi, uzee wao ukawa mbaya, wakaishia kuwa maskini, huku wale ambao walikuwa wakiwasaidia kwa kuamini kuwa wanawasaidia watu wenye shida, maisha yao yakiwa bora kuliko wao. Ninakusihi, kama nawe ni miongoni mwa binadamu ambao wanafanya wema kupita kiasi, acha, kwa sababu binadamu wana hulka ya ubinafsi. Hawatajali kuhusu maumivu yako, bali watakachojali ni furaha ambayo wataipata kutoka kwako, ni vitu ambavyo watavipata kutoka kwako. Kama unahitaji mafanikio ya kweli, ni vema ukaacha kuwa mwema kupita kiasi, kwani kila kitu kina kiwango chake. Angalia mfuko wako kabla ya kuamua kutoa chochote na kumsaidia mtu mwingine. Jifunze kusema hapana katika nyakati ambazo hauna, wala usikubali kuingia katika madeni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, kwani hicho ambacho unakifanya hata wao pia wanaweza kukifanya. Namba 3, kadri unavyozidi kuwa mwema kupita kiasi katika maisha yako, ndivyo unavyoongeza nafasi ya kuumizwa na binadamu wengine. Miongoni mwa vitu ambavyo lazima uvijue katika maisha ni kuwa asilimia kubwa ya binadamu wema huwa hawalipwi wema na wanadamu wenzao, bali huambulia kupata maumivu, kwani kadri unavyozidi kuwatendea wema binadamu wengine ndivyo wanavyojiaminisha wewe ni mtu unayetakiwa kuwasaidia na si wao kukusaidia wewe.
Ukijaribu kutafakari, asilimia kubwa ya binadamu wema wana maumivu katika maisha yao kuliko binadamu wasiokuwa wema, kwani wao wanapopita katika magumu huwa hakuna mtu ambaye anasimama kwa ajili ya kuwasaidia. Wao huwa wanabaki na Mungu wao pekee. Lakini mara nyingi binadamu wengine wanapokuwa na shida huwalilia usiku na mchana, kwa sababu wanajua lazima tu watasaidiwa. Hivyo haijalishi wewe ni nani, una roho nzuri kiasi gani, ni vema kabla ya kufanya wema kwa watu wengine jitazame kwanza wewe. Je, ulicho nacho kinakufaa ama kinakutosha kwa wakati huo? Ni vema ukawa na baadhi ya mipaka kwenye maisha yako, kwa sababu utakapokuwa na baadhi ya mipaka utaweza kusema hapana katika nyakati ambazo unaona kabisa hauwezi kutoa misaada kwa watu wengine kwa sababu hali yako si nzuri. Kumbuka, utakapozidi kuwasaidia watu, watu wataona ni haki yao kusaidiwa na wewe, lakini wewe si haki yako kusaidiwa na wao. Na zipo nyakati ambazo watakapohitaji msaada kutoka kwako ukawa hauna cha kuwasaidia, watakulaumu na kuona kama hauwatendei haki. Ni kwa sababu wamekwisha jihesabia haki kuwa ni jukumu lako kuwasaidia wao na wala si jukumu lao kukusaidia wewe. Namba 4, kadri unavyozidi kuwa mwema kupita kiasi katika maisha yako, ndivyo unavyoongeza nafasi ya kuchukiwa na baadhi ya watu katika maisha yako. Kwa kawaida, binadamu hasa watu wako wa karibu, ndugu, rafiki na jamaa zako, watahitaji kutendewa na wewe kama vile ambavyo unawatendea watu wengine. Inawezekana kuna rafiki yako ulimsaidia kwa sababu ulikuwa nacho asubuhi. Rafiki yako mwingine ama ndugu yako mwingine atakapohitaji umsaidie mchana ukawa hauna, ataingiwa na roho ya wivu kuwa uliweza kumsaidia mtu mwingine, kwa nini haumsaidii yeye? Ni kwa sababu hauna upendo na yeye ama ni kwa sababu haumjali? Jambo hilo litafanya rafiki yako ama ndugu yako aanze kutengeneza wivu ndani yake na kuhisi kuwa wewe ni mwanadamu ambaye unapendelea. Hivyo binadamu wengi ambao wanatenda wema kupita kiasi kwenye maisha yao wanachukiwa na baadhi ya watu, kwa sababu wakati ambapo watu wengine wanahitaji msaada kutoka kwao, watu hao wakawa hawana, hali ya kuwa wanaohitaji msaada waliwashuhudia wakiwasaidia watu wengine muda mfupi uliopita, hujikuta wakijenga chuki dhidi yao. Kama wewe ni mwanadamu ambaye unatamani kuishi kwa furaha katika maisha yako, hakikisha hauwi mwema kupita kiasi katika maisha ya watu wengine. Kuwa mwema kwa kadri, tenda wema kulingana na urefu wa kamba yako. Hilo litakufanya uwe mwanadamu mwenye furaha kama wanadamu wengine. Namba 5, kadri unavyozidi kuwa mwema kupita kiasi katika maisha yako, ndivyo unavyoiongeza nafasi ya umaskini kwenye maisha yako. Binadamu wema kupita kiasi ni ngumu kutimiza malengo yao. Binadamu wema kupita kiasi ni ngumu kuweka akiba katika maisha yao. Binadamu wema kupita kiasi ni ngumu hata kuanzisha biashara, kwani mara nyingi chote ambacho wanakipata hukitumia katika kuwasaidia binadamu wengine. Ukiwa mwema kupita kiasi, jiandae kufa ukiwa maskini. Lakini pamoja na yote, Mwenyezi Mungu hapendi uwe mwema kupita kiasi. Mwenyezi Mungu anapenda uwasaidie wengine kwa kadri ya uwezo wako. Msaada hautakiwi kuuzidi uwezo wako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema. Asante, tukutane tena katika video ijayo, na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.